Kwa nini hakuna mamlaka isiyotoka kwa nani? Hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu. Na hiyo iliyopo iliwekwa na Mungu. Bado anauliza swali, je, wataka usimuheshimu au kumwogopa mwenye mamlaka? Tenda mema, maana huyo amewekwa kwa ajili ya mema. Kwa hiyo kuto kuheshimu mamlaka iliyopo ni ukosefu wa maadili. Kuto kuheshimu viongozi waliopo ni ukosefu wa maadili. Hebu tuone kwamba mamlaka tunazoziweka madarakani ni sisi tu tumewekwa tu kupiga kura, lakini Mungu mwenyewe ndiye aliyemweka huyo. Kuto kumheshimu rais ni kuto kumheshimu Mungu, na kuto kumheshimu Mungu na kuheshimu viongozi wetu ndio uvunjifu wenyewe wa maadili. Hebu Watanzania hatujayazoea haya. Lakini nimalize pia, kweli kuna maneno mengi. Mimi nafurahia sana kongamano hili na MC hapa amenipa taalamu ya muda. Yako maneno mengi tu juu ya uchaguzi ulioko mbele yetu. Mwingine anasema siendi, mwingine anasema hata kama nikienda iko tayari. Ni uvunjifu tu wa maadili. Maana hata Biblia inatuambia kura hukomesha nini? Mashindano. Ili kila mmoja aridhie, twendeni tukapige kura, ili kusiwe na mashindano, ili kusiwe na mabishi. Haya ni maneno tunayotakiwa tuyaimbe na kuyasema wakati wote. Na hasa mimi ninasimama kwa niaba ya viongozi wa dini. Katika Malaki anasema yampasa kuhani kunena maneno yenye busara, na watu wakimbilie hiyo busara kwenye kinywa cha kuhani, maana ni mtumishi wa Mungu. Niwaombe viongozi wa dini, sisi ni watumishi wa Mungu, sisi ni wajumbe wa Mungu. Watu wapate shida wakimbilie kwetu, tuwaongoze katika mema, tuwaongoze katika maadili. Si kwamba sisi viongozi wa dini ndio tuwe vyanzo vya kuvuruga amani na uvunjifu wa maadili katika taifa letu. Mungu wa mbinguni atusaidie. Niwatakie kongamano jema na lenye baraka, lakini maadili ndio tunu yetu. Asanteni sana.
Asante sana. Pole kwa kukatikiwa na umeme. Tanzania yetu.